Za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe.
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala haya kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ikiwa ni mfululizo wa makala ambazo lengo lake kuu ni kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi ninayekuletea makala haya ambayo kwa siku ya leo utafahamu aina ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba ambavyo vinawekwa kwenye maji ya asili katika ziwa au bahari. Bwana Anton Dadu ni mkurugenzi msaidizi wa ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Anatufahamisha maana halisi ya aina hii ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba pamoja na taratibu mbalimbali ambazo zinatumika ili uweze kupata mazao bora ya samaki.
Vizimba ni mithili ya boksi ambalo limesokotwa kwa nyavu, na nyavu zenyewe zinakuwa na macho ya milimita 13, kwa maana kwamba inawekwa hilo mithili ya boksi kwenye ziwa au kwenye bahari kwa ajili ya kufugia samaki. Na samaki wanaowekwa ni vifaranga ambao wanaanzia gramu 15 mpaka gramu 20. Ni wale ambao kidogo wameshakuwa kiasi kwamba wanaweza kustahimili mawimbi ya maji na hali zingine za zoruba ya maji, wakiwa wameshakuwa vifaranga kuanzia gramu 15 mpaka gramu 20. Tunaweka kwenye vizimba mle kwa ajili ya kufuga samaki. Samaki hawa wanawekwa mle kwenye vizimba, wanatumia maji yale yale ya asili ya ziwa au maji ya asili ya bahari. Kwa hiyo hawana shida ya oksijeni, hawana shida ya kwamba maji yamechafuka, hawana shida kwamba maji sasa yabadilishwe. Wanatumia maji yale. Mtu anayefuga kwa vizimba, yani shida yake kubwa tu ni chakula kizuri. Kama ana chakula kizuri chenye FCR ya 1.5, na hiyo nimesema tu kwamba angalau kiwe na FCR ya 1.5. Naposema FCR ina maana ya food ratio conversion ratio, ambayo ni kwamba samaki akila kilo 1.5 yeye anakuwa kwa kilo 1 nzima. Samaki akila gramu 750 yeye anakuwa kwa gramu 500, na ndio samaki ambaye tunamhitaji kwenye soko mwenye nusu kilo.
Bwana Dadu anatufahamisha pia muda ambao samaki wanaofugwa kwenye vizimba wanakuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya chakula, pamoja na sifa za vifaranga vya samaki ambavyo vinatakiwa kuwekwa kwenye vizimba ili viweze kukua na hatimaye mfugaji apate matokeo mazuri.
Kwa kawaida samaki tunamfuga ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6 anakuwa tayari amefikia soko. Na hitaji la soko, mahitaji ya masoko yanatofautiana. Samaki tunaanza kumweka kwenye vizimba tunamuita fingerling size. Akishafikisha alama kidole ambayo ni kuanzia gramu 5 mpaka gramu 10 anaweza kuwekwa kwenye mabwawa. Lakini kwenye vizimba tunaweka samaki ambaye ana gramu kuanzia gramu 15 mpaka 20. Huyu tunamweka kwenye maji ya asili. Maji ya asili yana mawimbi. Sasa ukimweka ambaye samaki ni mdogo, kule unaenda kumsababishia ataumizwa na mawimbi na at the end of the day baadaye atakufa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumweka kifaranga kwenye mabwawa, kwenye matanki pamoja na kwenye concrete. Lakini kwenye vizimba yeye kidogo lazima awe na specific au awe na size mahususi. Kuanzia gramu 15 mpaka gramu 20 ndio anawekwa kwenye vizimba. Lakini kwenye mabwawa unaweza ukaweka kuanzia gramu 5, gramu 10 anaweza kukua vizuri tu. Na tunawalea hivi baada ya miezi 6 Tunategemea kwamba kama ulikuwa unawalisha chakula kizuri, ulikuwa unawasimamia vizuri tangu kuwafuga mpaka kuja kufikia miezi 6, watakuwa wamefikia gramu 400 mpaka gramu 500 ambao ni nusu kilo. Na samaki yake akishafikia nusu kilo amefikia kwenye soko ambalo linataka samaki wa nusu kilo atakuwa anafaa kwa walaji.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekuwa ikiandaa sera mbalimbali katika kuhamasisha wananchi kufuga samaki kupitia mabwawa, matanki na kwenye vizimba ili kuongeza hitaji la samaki ndani na nje ya nchi. Mkurugenzi msaidizi wa ugani wa uvuvi na ukuzaji viumbe kwenye maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Anton Dadu, anatufahamisha zaidi.
Sera yetu ya mwaka 2015 imeelezea bayana kabisa kwamba ukuzaji viumbe iwe ni kitu cha muhimu na ni kiwe kitu cha kipaumbele kitaifa. Maana yake ni kwamba wamejaribu kuangalia population au wingi wa watu sasa hivi kwa nchi yetu na duniani kwa ujumla. Kwa mfano Tanzania sasa hivi rate ya watu kuongezeka inaongezeka kwa asilimia 2.7. Lakini tumekuta kwamba maji yetu ya asili samaki tunaopata wako pale pale na wanazidi kupungua kwenye maji ya asili. Sasa bila kuwa na jitihada za makusudi ili tuweze kukutana na au kukutana hii changamoto ya upungufu wa samaki. Ndio maana sera imeelekeza kabisa kwenye taasisi zetu husika, hasa wizara husika, kwamba tujielekeze kwenye kufuga samaki ili tuweze kuzalisha samaki wa kuweza kutosha wananchi wetu wote kwa nchi nzima. Kwa hiyo unakuta kwamba sera imeelekeza kwamba tufuge samaki, na ndio maana unakuta kwamba tumesema watu wafuge kwenye vizimba kati ya huko nani kwenye maziwa, bahari na mito, watu wafuge kwenye mabwawa, watu wafuge kwenye hayo nani matanki ya kuzungusha pamoja na concrete. Yote hii kwa ujumla wake, at the end of the day tupate samaki wa kutosha kuweza kuwalisha wananchi wetu.
Ili kufahamu zaidi aina hii ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba, makala haya yanasafiri hadi mkoani Mwanza na kuelekea kwenye ziwa Victoria, ambapo unaweza kushuhudia baadhi ya vizimba vilivyopo katika ziwa hilo. Mek Fish Farm ni mojawapo ya makampuni ambayo yanajihusisha na ufugaji samaki kwenye vizimba katika ziwa Victoria. Ninakukutanisha na Bwana Joel Manyama ambaye ni meneja msaidizi wa shamba la kufugia samaki la Mek Farm Fish, ambaye atufahamisha malengo ya kampuni hiyo kufuga samaki.
Lengo kubwa la kuanzisha kampuni hii au mazumuni kubwa kabisa ni kutoa fursa kwa wananchi ili waweze kupata ajira. Maana hii kampuni pia kuna wafanyakazi wameajiriwa hapa na wanaendelea kuajiriwa, lakini pia kuona kwamba kumbe hata kwenye ufugaji wa samaki kuna ajira pia, kwamba badala ya kufanya shughuli zingine unaweza hata ukafanya kazi ya ufugaji wa samaki. Kwa hiyo inatoa fursa hata yule aliyekuwa anategemea kuvua samaki kupitia nyavu anaweza akaacha kuvua samaki kupitia nyavu akaamua kufuga samaki. Kwa hiyo pia tunapunguza kujihusisha na ufugaji wa samaki, kunapunguza uvuvi haramu kwenye ziwa. Na ukiangalia sasa hivi sera ya nchi inapiga uvuvi haramu. Kwa hiyo kutokana na uvuvi haramu, mtu akijiingiza kwenye ufugaji wa samaki, huko kwenye uvuvi haramu anahama kabisa, na ataona kumbe kwenye uvuvi haramu huko nilikuwa nimepotea, kumbe huko kwenye ufugaji wa samaki huku ndo penyewe. Maana huku ukifuata utaratibu hakuna anayekusumbua. Nafikiri ndo malengo ya kampuni, kutoa elimu kwa watu kwamba kumbe hata ufugaji wa samaki pia ni kazi. Tumeanza sasa hivi kuzalisha vifaranga wetu. Sasa hivi tuko kwenye majaribio ya vifaranga, tuna vifaranga 2500 tayari tumeweka kwenye keji, wako ziwani. Pia tuna vifaranga 8500 wako kwenye mabwawa. Pia tunaendelea pia kuzalisha vifaranga na pia tunaendelea kuongeza wazazi kwenye mabwawa kwa ajili ya kupata mayai mengi. Kwenye kizimba, kwa mfano sisi Kizimba chetu kina mita 6 kwa 6. Mita 6 kwa 6 unaweza ukaweka samaki 10,000. Kwa hiyo kwenye bwawa kwa mfano hata la mita 30 kwa 22 huwezi ukaweka samaki 10,000. Lakini pia upatikanaji wa oksijeni ziwani, upatikanaji wa oksijeni ni mkubwa na ubadiliki badiliki sana tu kama unavyobadilika badilika kwenye mabwawa. Kwenye mabwawa inabidi uongeze tena maji. Unapoongeza maji ndio unaongeza oksijeni, na hiyo pia ni gharama. Lakini pia chakula cha ziada kule ziwani, upatikanaji wa chakula cha ziada uko mkubwa, lakini kwenye bwawa mpaka urutubishe wewe, urutubishe lile shamba nani lile bwawa ndio liwe na chakula cha ziada. Hata kule kucontrol pH ni kwenye bwawa ni kazi, lakini ziwani pH unaweza ukaicontrol. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya kufuga kwenye kizimba na kwenye bwawa. Hata mavuno tu yenyewe pia ni mavuno makubwa kwenye keji, I mean kwenye kizimba, lakini kwenye bwawa mavuno ni machache. Keji yenyewe kama keji au kizimba, kuna fremu. Tunaanza na fremu ambayo inakuwa na mapipa 6. Yale mapipa 6 una fix net ambayo tayari imeshashonwa, inakuwa ni mita 6 kwa 6 kuendana na ukubwa wa keji. Baada ya hapo unaweka neti aina ya upper net kwa ajili ya kupokea vifaranga. Ukishaweka ile neti ambayo ni upper net, unaweka vifaranga ambayo tunaita stocking. Baada ya mwezi mmoja ile upper net unaitoa, wale samaki unawahamishia kwenye juvenile net, ambayo ile juvenile net kidogo yenyewe na matundu makubwa tofauti na ile upper net na matundu madogo madogo. Lengo ni kwamba wale vifaranga mnapokuwa tunawaweka kwenye cage, sio kwamba wote wana size moja. Size zao zinatofautiana. Unakuta mwingine labda ana siku 30, wengine wana siku 30, wengine wana wiki 2, wengine wana wiki 2 na nusu. Na hiyo ni kwa sababu ya kule tunakochukua vifaranga, unakuta oda ni kubwa, wanashindwa kumaintain ile size ya vifaranga. Kwa hiyo wanachanganya vifaranga. Sasa tunaweka ile juvenile kwa ajili ya kuboost, yani wale ambao hawajafikia hatua ya kutoka kwenye nani kwenye upper net wanaendelea kwenye juvenile ili na wenyewe wakue kulingana na ile size ya wengine. Lengo ni kwamba ukiwaachilia kwenye juvenile wasiweze kupita kwenye production net, na maana yani wasitoroke. Ndilo lengo letu. Kwa hiyo tukiona kwamba hata hawa wadogo tayari hawawezi kupita kwenye ile production net, baada ya mwezi mmoja toka waingie kwenye juvenile, na wenyewe tunawatoa kwenye juvenile wanakaa kwenye production net. Lakini pia ile production net tunashona kwa pembeni. Tunashona ile neti, lengo ile kile chakula kisiwezi kutoroka. Maana unapokuwa unalisha kama hujashona ile neti ya kuzuia chakula, kile chakula kinaenda nje. Kwa hiyo tunashona ile neti ya kuzuia chakula ili chakula kiweze kubaki mle mle.
Bwana Manyama anatufahamisha pia juu ya elimu yake ya ufugaji samaki na namna wanavyotumia wataalamu mbalimbali kuhakikisha wanapata mazao bora ya samaki waliofugwa kwenye vizimba pamoja na manufaa wanayopata kupitia ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Mimi na manager mwenzangu tumesoma fisheries, wote tuna diploma ya uvuvi. Tulisoma Siole, japo tulikuwa tunashindwa hata kwenda wapi, tunaenda kujifunza, lakini tuliendelea hivyo mpaka sasa hivi tunaendelea na ufugaji wa samaki kupitia keji. Lakini pia tuna mtaalamu mwingine, yeye amesomea SUA na yeye tunaye, tunasaidiana naye. Kwa hiyo pale ambapo sisi tulikuwa hatuelewi tunasaidiana, na yeye pale alipokuwa haelewi tunasaidiana. Lakini kadri unavyoendelea kuifanya ile kazi ndipo unazidi kuwa na uzoefu mwingi. Na pia huwa tunawahusisha walimu wa fisheries pale tunapokwama, tunawahusisha walimu wa pale chuoni, wanatusaidia. Mafanikio ni makubwa, mafanikio ni makubwa, na hatujapata changamoto yoyote kwenye Kwenye shamba letu, mfano labda uzalishaji, tuko vizuri, tumevuna mwaka jana tumevuna zaidi ya tani 10. Sasa hivi tumevuna pia zaidi ya tani 7. Kwa hiyo ni mafanikio, na pia hata changamoto labda samaki wamekufa hatujawahi kupata. Tunaenda na utaalamu unavyotakiwa. Samaki anatakiwa umuendo vipi, umtunzeje. Na pia kuna watu wanapata elimu kuhusu ufugaji wa samaki, na wale ambao pia walikuwa na ndoto tu kwamba labda ipo siku na mimi nitafuga samaki, sasa hivi pia wanafuga kwa kupata elimu kwetu. Kwa hiyo naona ni mafanikio makubwa, na pia jamii imepata ajira. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio. Changamoto zipo, lakini changamoto kubwa ni upande wa magugu maji. Kwa kweli magugu maji ni changamoto kubwa. Yanatuharibia hata mpangilio wa keji. Inabidi hata kama keji imepanga hivi, linakuja mnaanza kuondoa keji, linapita wakati mwingine linachukua keji, mnalinyang'anya hivyo hivyo, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa material, kwa mfano neti na material mengine. Matarajio yetu ya baadaye ni makubwa. Kikubwa ni kukua kwa kampuni. Tunataka kampuni iendelee kukua. Pia tunaendelea kuajiri wafanyakazi wawe wengi, wapate ajira. Na kingine tuendelee kutoa elimu kwa wengine pia ambao wanataka kufuga na wenyewe wafuge. Nafikiri hayo ndio matarajio makubwa ya kampuni.
Ili kupata mazao bora samaki, ni lazima kupata vifaranga vilivyo bora. Ninakukutanisha na Bwana Edgar Rasha ambaye ni mtaalamu wa samaki katika shamba la kufugia samaki la kampuni ya Make Farm Fish ili kutufahamisha namna anavyohakikisha wanapata vifaranga bora vya samaki kabla ya kuweka kwenye vizimba vya kampuni hiyo vilivyopo kwenye ziwa Victoria.
Kazi kubwa ambayo naifanya ni kutotolesha vifaranga, ambayo ni kazi ya hatchery, ambayo hiyo inategemea na kazi mbalimbali ili kuweza kuifanikisha, ikiwemo kuandaa wazazi wakiwa vifaranga, kuwakuza mpaka wafike ile size ya wao kuweza kutaga. Alafu baadaye tukishawaandaa wazazi tuna condition ili kuwaandaa waweze kutaga. Baada ya hapo tunawa mix au tunawachanganya kwenye mabwawa ambapo tumeseti hapa net, ambapo tumeseti dume moja linahudumia majike wawili, ambapo hapa neti zetu ambazo zipo kwenye mabwawa zina ukubwa wa mita za mraba 50, ambapo ukizidisha kwa mita square moja ambayo inakuwa ina uwezo wa kuingiza jumla ya samaki 6, ambapo unakuta kwenye hapa neti moja inakuwa ina jumla ya wazazi 300, na kwenye bwawa moja unakuta inaweza ikabeba hadi hapa neti 10. Sasa baada ya kuolea wazazi tunawalea kwa muda wa siku 14 baada ya kuwaweka kwenye hapa neti kwa awamu ya kwanza. Zikishafika siku 14 tunaenda kuchukua mayai kutoka kwenye midomo yao wazazi. Tukishachukua mayai tunayapeleka hatchery kwa ajili ya kutotoreshwa. Mle yanakaa kuanzia siku 3 hadi siku 4. Na huo utotoreshaji inategemea na jotoridi la mazingira la muda huo. Sasa baada ya kutotoreshwa tunapata nani? Tunapata vifaranga ambao ile stage ya kwanza kabisa inaitwa larvae. Baada ya hapo tunawakuza, wanakaa kwenye tracker kwa muda wa siku 1 hadi kwenda siku 2.
Ili tuje tuwapeleke kwenye nursery pond. Baada ya kuwapeleka kwenye nursery pond, unaweza kukaa mle kwa muda wa kama mwezi mmoja, wakifikisha gramu 1. Baada ya kufikisha uzito wa gramu 1, tunawapeleka kwenye vizimba ambapo wanapelekwa moja kwa moja kwenye neti ambazo zinaitwa juvenile net. Mle wanakaa kwa mwezi mmoja, wanaweza wakafikisha gramu 8. Wakishafikisha gramu 8 wanakuwa na ukubwa wa kuachiliwa sasa kuingia kwenye production net ili wasiweze kutoroka kuingia ziwani.
Naam, hadi hapo tunafika tamati ya makala haya kwa siku ya leo, ambapo umefahamu maana halisi ya ufugaji samaki kwenye vizimba pamoja na kushuhudia baadhi ya watu wanaotumia njia hiyo kufuga samaki Ziwa Victoria. Bila shaka umejifunza mengi namna unavyoweza kuwekeza katika ufugaji wa samaki kwa kutumia maji ya asili katika bahari au ziwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ufugaji bora kwa maendeleo.
Ayelele mama, ayelele,
Ayelele, ayoyoyo, rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi.
ayelele mama, ayelele.
Tuimbe,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu,
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
pongezi kwa wizara,
Mifugo ikikuwa, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
tulinde rasilimali zetu.
Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa,